Yaani kama kuna kitu muhimu cha kanisa cha kufundisha ni kufundisha habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Yaani huo ndio ujumbe. Ujumbe huo tukiwafundisha watu, tukiwahubiria watu ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu, na baadaye akafa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu, yuko hai Yesu Kristo. Yaani huo ndio ujumbe. Soma kwenye Biblia Matendo ya Mitume, soma, inaandikwa hivi: wakahubiri kwa nguvu zao habari ya kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ndio injili walikuwa wanahubiri. Hawakuhubiri habari za mafuta, hawakuhubiri habari za biskuti, hawakuhubiri habari za pesa. Walihubiri habari ya kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio ilikuwa injili inahubiriwa. Watu wanasikia kuna mwanamume mmoja alikufa akafufuka na yuko hai. Haleluya! Wayahudi wanajua ni watu wawili, Henoko na Eliya, hao ndio walipaa. Hawajui kama kuna mtu mwingine alikufa akiwa yuko hai. Sasa hiyo ndio ilikuwa injili. Matendo ya Mitume sura ya 3 ukisoma Biblia inaandikwa Yohana pamoja na Petro wakienda mahali pa kusali saa 9, wakamkuta mtu aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa, tangu tumboni mwa mamaye. Na huyu mtu kumbuka, alikuwepo hata wakati Yesu yupo. Yesu alipokuwepo duniani sio kwamba alikuwa anaponya watu wote. Kila muujiza Yesu alikuwa anaufanya, alikuwa anaufanya kwa makusudi maalum. Kwa hiyo Petro na Yohana wakawa wamepata ujasiri sasa, wanaenda wanamuona huyu kiwete yuko pale. Petro akamwambia tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Petro akasema fedha na dhahabu hatuna. Hiyo haina maana kwamba walikuwa hawana hela. Hiyo nayo ni injili potofu. Pesa walikuwa nayo, hawakuwa na msingi kwenye pesa. Walikuwa na msingi juu ya nani? Ya Yesu Kristo. Akasema tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Jamaa akazubazubaa, Petro akamshika mikono, kamwinua. Maandiko yanasema vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Huyu jamaa hakukosea kwenda mtaani, akaingia hekaluni, akaanza kurukaruka pale na kusifu. Ibada ikavurugika, watu wakamsifu Bwana. Akatoka na wale wazee wote wakaenda nje, akiwafuata Petro na nani? Na Yohana. Akaanza watu wote wakawakazia macho Petro na nani? Na Yohana. Kumbuka Petro anasema msitukazie macho sisi, mkidhani ya kuwa sisi ndio tumemponya kwa uwezo wetu, lakini yule Yesu, yule mtu mwenye haki, yule Yesu, yule mtu mwenye haki, yule ambaye alitolewa kwenu mkamuua, mkamsulubisha, yule mtu mwenye haki, yule Bwana alimfufua kutoka kwa wafu, na kwa imani ya mtu huyu amekuwa mzima mbele yenu. Ule ujumbe unazungumzia habari ya kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo, kwamba hata huyu mnayemuona sasa ni kwa sababu Yesu yu hai. Yaani ni hiyo, hakuna vingine. Walihubiri habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Ukiendelea kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona walikuwa na hiyo ndio ilikuwa injili yao. Wanahubiri habari za kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Wanakaza hapo, huo ndio ujumbe wao. Ukienda Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza, wa 3, wa 33, mahali fulani walitishwa, wakapigwa, wakaambiwa msiseme kwa jina hili, mnataka kutuletea ile hatia, ile damu ikatuhukumu sisi, maana mmeeneza Yerusalemu mafundisho yenu. Wakasema hatuachi kusema mambo tuliyoyaona kwa macho yetu na kuyasikia kwa macho yetu. Yule Yesu Mungu aliyemfufua katika wafu, huyo tunamhubiri, maana hapana.